Faruba dhanbin, huenda lile dhambi yauduhu nnasu min assighari, akawa mwanadamu wakawa viumbe wa Allah wanayahesabu ni miongoni mwa madhambi madogo, yudkhiluhu nnara, likenda kumwingiza mtu katika moto wa Jahannam. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, dakhalat imra'atu nara, mwanamke mmoja aliingia ndani ya moto wa Jahannam. Fi hirratin, chanzo na sababu ni kupitia paka, rabatatha, ambaye alikuwa anamfunga kwenye nyumba yake, hatoki ndani ya nyumba ile paka yule. Falam tut'imha, akawa hamlishi chakula, mbali na kwamba anamdhibiti na kumfungia, hampi chakula chochote. Walam tadaaha, na wala hakuwahi kumuacha hata siku moja. Taakul min khashashi la ardhi, akawa anakula wale wadudu kwenye ardhi. Wa fi riwayatin hatta matat, mpaka yule paka ikafikia akafanya nini? Akafa. Mwanamke huyo kuingia ndani ya moto ni yule paka, ambapo kwa kila mwanadamu leo anaweza kushangaa na akajiuliza, yani kumdhibiti paka na kumzuia nisimpe chakula, uhai wake ukatoka, ni chanzo cha mtu kupelekwa ndani ya moto wa Jahannam? Naam, ni chanzo cha mtu kupelekwa katika moto wa Jahannam. Sasa leo ni madhambi mangapi ambayo tunayadharau? Mtu anaambiwa, shekhe, unalolifanya sio sahihi amama Allah, anamwambia achana na mimi, wewe jipange bwana. Kila mmoja atasimama mbele ya Allah, ataulizwa, wewe utakavyojibu ni wewe mwenyewe na mimi nitajibu mwenyewe, niachie habari zangu. Kweli utaachwa na habari zako, lakini yauma alqiyamati utakwenda kupata habari zako vizuri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3318, Muslim kaipokea kwa nambari 2242. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3374.